Leo nitaendelea mbele na somo utakalofundisha leo. Kuambukizwa neema za mbinguni na malaika. Kuambukizwa neema mbalimbali za mbinguni na malaika. Kuambukizwa neema mbalimbali za mbinguni na nane? Na malaika. Mbinguni kuna neema ambayo haiko duniani. Na mbingu na dunia ni vitu viwili tofauti kabisa. Na ndio maana Yesu wakati anawafundisha wanafunzi kusali aliwaambia, msalipo salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. It means mtoto mmoja alimwambia mama yake, mama, nionyeshe baba. Mama akamwambia, mama kila siku anaambia mama, nitakuonyesha, nitakuonyesha. Baba yake alifariki akiwa yeye bado mchanga, kwa hiyo hamjui baba. Kwa hiyo akienda shuleni anaona wenzio wana baba na nini. Mama akawa anamdanganya kila siku, nitakuonyesha baba yako amesafiri. Sasa hadi anaona mtoto mbona nimefikisha hadi miaka 12, mama bado tu ananiambia baba alisafiri. Baba yangu yuko wapi? Siku hiyo mtoto akamwambia mama, leo niambie kama sina baba nijue, kama ninaye nijue. Roho Mungu akamshukia mwanamama akamwambia, mwanangu, kabla sijakujibu hilo swali lako, ukasome kile kitabu cha Mathayo, ile sala ya baba yetu inasemaje? Akasema, baba yetu uliye mbinguni. Akamuuliza, umesemaje? Baba yetu uliye mbinguni. Akamuuliza tena, unasemaje? Baba yetu uliye mbinguni. Mama akamwambia, baba yako yuko mbinguni, na baba yako huyo wa mbinguni atakupatia mkate wako wa kila siku. Mtoto aliacha siku hiyo kuamini, akaanza kufundishwa kuwa hata kama una baba wa kimwili, unaye baba yako aliye mbinguni. Am I talking to somebody? Ninaongea na watu hapa wasiokuwa na baba za kimwili na umekuwa discouraged na maisha. Nataka nikwambie unaye baba yako aliye mbinguni. Kila siku ukiamka sema tu baba yangu uliye mbinguni, utaona utukufu wa Mungu ukikushukia na kukufunika. Kwa hiyo katika ile sala baba yetu asema, baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako nini uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama wapi? Mbinguni. Means mapenzi ya mbinguni na mapenzi ya duniani yanatofautiana kabisa, hayalingani. Namna tunavyofikiri duniani na mbinguni ni tofauti. Namna tunavyotenda duniani na mbinguni ni tofauti. Kwa hiyo Yesu anawafundisha kwamba mkisali semeni mapenzi yako yafanyike, yaje huku duniani kama wapi? Ufalme wako uje duniani kama mbinguni. Sasa tunapozungumzia kuwa kuna neema mbalimbali za mbinguni, means kuna mambo yako mbinguni yanatakiwa yaambukizwe duniani. Na watu waliobeba the cargo carrier, watu walio, unajua sasa hivi pia kuna magari ya kusafirisha mizigo kutoka Kariakoo kuja huku. Kuwa kuna cargo carriers, kuna cargo bus, kuna cargo canters and whatever. Malaika ni cargo carrier, wanabeba yale maneema ya mbinguni wanakuletea wewe, kwa sababu wewe huna access na mbingu. Sijui kama ninaeleweka. Mwambie jirani yako msikilize pastor leo. Mwambie utaondoka na malaika msafirishaji wa neema za mbinguni atakayekuletea usiku na mchana. Ngoja nikwambie, siku moja Yakobo aliota ndoto, alafu akaona malaika wakisafiri, wakiwa wanapanda na kushuka. Kwa hiyo malaika hao wenyewe usafiri wao ni kudescend and ascending and descending. Ni tofauti sisi ili tusafiri unapita kwenye milima, mlima Kitonga, mlima Sekenke, unaenda hivi. Lakini wenyewe njia yao ni kupanda na kushuka. Sasa kuna vitu viko mbinguni Mungu anataka kuvidownload katika maisha yako, lakini hawezi kuvidownload. Mungu ni Mungu wa protocol. Wewe ni mtumishi wake unayependwa sana. Hawezi kukuruhusu wewe ufanye safari uende mbinguni. Siku ya kufanya safari ni siku ya kutwaliwa na Bwana. Kwa hiyo anasema kaa huko koni, ila ninakuletea maneema ya mbinguni, ninakuletea mazawadi ya mbinguni, ninayashusha kwako. Oh my God, my Lord. Ufunuo sura ya 10, Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 11 na wa 12. Ufunuo wa Yohana sura ya 5.
Na hilo litakuwa andiko letu la msingi. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 11 hadi wa 12. The Bible says, nikaona, nikasikia. Nikaona, then nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi. Kiti cha enzi kina malaika wengi. Na wale wenye uhai wanne na wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 mara elfu mara elfu. Hivi hiyo idadi unaijua ni watu wangapi hawa? Ni kama trilioni 100. Hivi dunia ina watu wangapi? Ina watu bilioni ngapi? Sijui 8, sijui 3, I don't know. Lakini can you imagine means kila mtu anaweza akawa na malaika hata 100 labda. Everybody. Mimi nakushangaa na kwa maji wewe kwa mfano. Oh, watu wananizuia kule kazini, oh, wanazuia wateja wangu. Wewe hujaamuru malaika zako. Kuna malaika wako wao maalum kabisa watume, wakise wateja waone duka lingine isipokuwa la kwako. Nikasikia, nikaona, alafu nikasikia sauti ya malaika wengi. Sema wako malaika wengi kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, kwa ajili yangu. Unaposema ndio inavyotokea katika jina la Yesu. Nakumbuka Elisha alimwambia mjakazi wake, walio upande wetu ni wengi kuliko upande wa adui. Malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi, na wale wenye uhai na wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000. Mimi nilijitahidi kupiga mahesabu hapo nikapata namba kubwa sana, maana ilikuwa na sifuri kama ngapi? 6, 12, 13, 14, sifuri 14. Hiyo sijui ni namba ngapi? Trilioni 100. Can you imagine? How means huyu Yohana alijitahidi yeye kukaunti kwa akili zake za kibinadamu. Means kama angekuwa na akili ya kimbingu ilikuwa inazidi trilioni 100. Hebu mwambie jirani yako, hebu acha ushamba wewe. Unalialia nini? Mwambie una malaika wengi. Sijui kama naeleweka mahali hapa. Oh, mimi ninalindwa na malaika wengi sana. Na wananipenda. Na wanasomaga hadi mawazo yangu na wananihudumia. Am I talking to somebody? Hao malaika wote. Hebu nataka u make up your mind. Alafu jioni wewe ni wa thamani sana kuliko kile kimchawi cha kitongoji kwenu, kuliko kile kimganga kienyeji. You are so big. Wewe una command angels. Una malaika wanaoamuru wengi sana kuliko unavyojiona. Acha kuishi kama mtoto wa kababae. Ishi kama mtoto wa mbinguni, baba yetu uliye mbinguni. Atakupa malaika wanakuhudumia. Hadi familia na ukoo wa kababae wanasema kuna nini kimemkuta mdogo wetu? Kuna something in the spiritual realm transform somebody life. Oh mama mama. Oh, mstari wa 12. Wakisema kwa sauti kuu. Hao malaika walikuwa wana testify, walikuwa wanashuhudia, wanasema kwa sauti kuu. Na ndio maana amina yako inatakiwa iwe kuu. Kwa sababu hata majeshi ya malaika yanapaza sauti yakisema, mtakatifu ni Bwana. Maelfu, maelfu kwa maelfu yanapaza sauti yakisema, mtakatifu ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, mtakatifu ni Bwana. Hao majeshi wa malaika wanapaza sauti. Wewe kuna sauti yako na hizo amina. Wenzio wanapaza sauti. Hey!
Anaungana na mbingu hapa? Ni nani anaungana na wazee 24? Ni nani anaungana na maelfu, makumi elfu, mara elfu elfu? Amshangilie Bwana. Glory, glory. Ninaona hao malaika wamesha shuka mahali hapa. Kwa kila mmoja anayemshangilia Bwana kwa sauti. Paza sauti yako baba. Paza sauti yako kijana. Hey! Haleluya, nasikia upako umeshuka mahali hapa. Ka, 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 ka. Am I talking to somebody? Oh my God. I feel the river of joy. Kuna mto wa furaha unaenda kumpata mtu mmoja mwenye uchungu na huzuni. Wakisema kwa sauti kuu, hawa ni malaika, hawabanii sauti zao, hawaongei mapozi. Mbele za Mungu hatujaji kwa mapozi, tunakujaga kwa kumaanisha. Ikiwezekana njoo kwa machozi, sio mapozi. Mapozi yamekukosti huo hivyo ulivyo. Ustaarabu. Twende kwa Yesu, mimi na paza sauti. Acha maneno yako 32 yawe nje kwa ajili ya Bwana. Kama Mungu hajakupa mapengo, si unampazia sauti? Oh mama, mama. Ooh. Wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyefanya nini? Sasa kama hawa wanamtukuza mwana kondoo aliyochinjwa, wakati wewe amechinjwa kwa ajili yako, wao huyo mwana kondoo hajachinjwa kwa ajili yao. Yaani wao hawana shida, kwanza hawanaga dhambi, wako patakatifu pa Mungu. Amechinjwa kwa ajili ya wewe mjasiriamali, amechinjwa kwa ajili ya mdengeleko ya mizimu ya ukoo, mizimu ya kina Mwantumu, mizimu ya, una kila changamoto, damu yako yenyewe ina changamoto, una madeni ya ukoo mzima. Unajua kuna ukoo una deni la ukoo. Sasa Yesu, utajuaje kuwa una deni la ukoo? Matatizo mnafanana ukoo mzima, ndio mtajua kama mna deni la ukoo. Kama kuolewa wote hamuolewaki, kama kuachika wote mnaingia kwa ndoa mnaachika. Hiyo inaitwa deni la ukoo. Sasa hawa watu, hao malaika wenyewe hawana madeni, lakini wanasema astahili mwanakondoo aliyechinjwa. Kwani alichinjwa kwa ajili ya nani? Unajua Biblia inasema katika kitabu cha Petro wa pili sura, Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 9. Usiende huko, achana napo. Biblia inasema ya kuwa yeye Kristo Yesu, Biblia inazungumza kwa alitufanya sisi kuwa nini? Ukuhani mtakatifu, uzao wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu. Sisi hapa, lakini alichinjwa ili amnunulie Mungu watu wa kila kabila na kila lugha na kila jamaa. Sasa Mungu alijua kwamba Wanyakyusa wana tatizo. Akasema nitamchinja huyu mwanakondoo wangu kwa ajili ya watu wa kabila la Kinyakyusa, kwa ajili ya Wasukuma. Maana Wasukuma wanapenda kuagua kila kitu. Kila kitu tukachungulia kwa mtaalamu anasemaje. Wakitaka kwenda kupanda mbegu kule kuna nini, sasa tupeleke kwanza mbegu kwa mganga atuambie. Kwa hiyo aliamua Yesu Kristo achinjwe kwa ajili ya Wasukuma. Na kabila lako litaje liko hapo ndani yake. So the Bible say alichinjwa, anasema amestahili yule mwanakondoo aliyochinjwa kupokea nini? Kupokea nini? Kupokea nini? Namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, namba 7. Haya mambo 7 ndio neema mbalimbali za kimbingu. Hizi hapa aliyepewa ni Yesu Kristo. Lakini Yesu kwa sababu yeye yuko mbinguni mbele za Baba, mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, yeye hawezi kushuka kutupatia. Ana watumishi wake wanaitwa malaika waliozunguka kile kiti cha enzi. Wale malaika wanaweza kubeba huo uweza wakaja kukutupia. Wanabeba utajiri.
You don't understand what I'm talking about. Ungekuwa unaelewa ungesema ndio. Unanielewa kwa mfano? Sababu Yesu Kristo siku akirudi tena hapa duniani ni siku atakayokuja kulinyakua kanisa. Kwa hiyo yeye amekwisha kupumzika, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, ametulia pale. Lakini kuna watumishi maelfu kwa maelfu. Kuna wazee 24 na wenye uhai wanne na malaika waliotukuzwa wamekaa kwenye kiti cha enzi. Kwa hiyo wale pale wanachukua uweza. Wanasema ngoja tukamwambukize mwenetu mmoja. Hajasoma, hana connection, hana anayejulikana naye. Sasa ngoja tukampe uweza, uweza ukamfanya amiliki dunia, atawale mali, kwa sababu kwa nguvu zake, kwa elimu yake haitoshi. Pokea uweza utokao juu katika jina la Yesu. Nasema pokea uweza utokao juu katika jina la Yesu. Am I talking to somebody? Ooh. Ninaeleweka mahali hapa? Kwa hiyo anasema hao malaika wenyewe wanasema kwamba amestahili yule mwanakondoo aliyochinjwa. Huyu mwanakondoo amepokea uweza. Na Yesu anasema utukufu niliopewa ninawapa. Mimi Yesu hawezi kukaa na alichopewa. Yesu sio mchoyo. Oh my God. Nasikia la sana kunena haya maneno ya uzima. Yesu sio mchoyo. Anapenda kushirikiana na wewe kukupa sehemu ya neema aliyopewa na baba yake wa mbinguni. Yeye amepewa na yeye anakupa. Anakupaje? Anatuma malaika wake. Malaika wa mbinguni wanakuja kukugaia. Ndio maana kuna mtu mwingine unaweza ukaota umepewa funguo. Mimi wewe hiyo funguo Yesu ndo alikuwa na funguo za mamlaka. Lakini anasichukua anatuma malaika, mpelekeni Muchuli, mpelekeni Ana, mpelekeni Sofia, mpelekeni mtu fulani. God bless you. Unanielewa vizuri? Kuna watu kwenye familia yenu hamna mtu anaweza kuolewa isipokuwa kuna ufunguo utaupokea. Ufunguo wa uweza unaokuja kufungua hayo malango yaliyofungwa miaka. Isn't it easy? Yaani kuna mtu mwingine, unajua sisi tunatofautiana. Unajua wengine tumetoka kwenye familia jamani ngumu jamani. Yaani tunahitaji uweza utokao juu. Mimi naomba huo uweza ukupate. Na mimi sitaki upokee kishabiki, nataka upokee kiroho. Nasema huo uweza ukupate katika jina la Yesu. Ninaongea na watu 25 ambao malaika wa uweza atakuja kuwapeni uweza katika jina la Yesu. Naongea na mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa 21, 26. Am I talking to somebody? Oh my God. Oh, Bwana Yesu asaidie sana. Biblia inasema huyo malaika anamsifu Yesu, anasema umestahili wewe uliyechinjwa kuupokea uweza. Alafu na nini? Na nini? Utajiri. Mwambie jirani yako utajiri uko mikononi mwako. Unatoka juu kupitia malaika wa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu utajiri na heshima viko mikononi mwake. Utajiri udumuo na haki pia. Utajiri hauko kwa Freemason, utajiri hauko kwa waganga kienyeji, utajiri hauko kwa kutoa kafara. Kuna mtu mmoja alifanyika kafara ya kudumu ili atupe sisi utajiri. Pokea huo utajiri. Nasema pokea huo utajiri. Nasema tena pokea huo utajiri. Pokea utajiri kutoka juu. Am I talking to ka. Usije ukaniwashia moto wangu hapa mapema. Just wait for a moment. Do you understand? Utajiri kupokea uweza. Huu uweza ukija kwako unaitwa uwezo. Maana uweza una Mungu. Sisi hapa akitupa tunasema tumepewa uwezo. Lakini pia utajiri. Mimi huu utajiri sio kama utajiri unaotokana na kufanya kazi nyingi. Ni utajiri wala sio kazi ngumu. Ni utajiri wa kiungu. Yaani kuna mawazo yanatokaga mbinguni. Haya ndio wanaita madirisha ya mbinguni. Sijui kama unanielewa. Ngoja nikwambie kuna aina mbili mbinguni, kuna malango na madirisha. Madirisha yanatokana na wajibu wako. Leteni zaka kamili, alafu madirisha yatafunguka. Ila malango huwezi kuyasababisha afunguke. Mungu mwenyewe sasa nimekupa mlango mkubwa wa kufaa sana.
Malango yanatokana na kupenda kwake Mungu, huo ni uweza wa kiungu. Ila madirisha yanatokana na wajibu utakaoutimiza kwa kuleta zaka. Nikuache. Kwa hiyo vimetajwa hapo vitu hivyo vyote, nguvu, heshima. Unataka kuheshimiwa? Oh, we, yuko malaika maalum anayechukua, anayedownload zile heshima za mbinguni. Na siku moja atasema ya kwamba hosana hosana aje kwa jina la Bwana. Sio kwa sababu umesoma, kwa sababu kuna heshima ya kimungu, umevikwa taji katika ulimwengu wa roho. Na kuna watu wengine katika ulimwengu wa roho unaotaga una taji. Taji nzuri ya heshima. Mwingine anaota katika ulimwengu wa roho amevaa nguo ya kijeshi na ana nyota nyota. Okay, ngoja nikuache hapo, nitakuja baadaye. Hivi tunaelewana watu wa Mungu? Sasa hebu tuanze kitu kimoja. Kimoja hapo ni kwanza nguvu. Tuanze na nguvu. Kuna nguvu ambazo Mungu anaweza kukupa, sio nguvu za dunia hii. Na Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8, Biblia inasemaje? Mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Sasa leo sizungumzie nguvu za Roho Mtakatifu, nazungumzia nguvu zinazotoka kwa malaika. Unanielewa vizuri? Mnamkumbuka mtu mmoja nilimzungumza siku ya kwanza wakati naanza hili somo, anaitwa Elia. Elia alikuwa amechoka baada ya vitisho vya Yezebeli. Elia akataka kufa kabisa, akajilaza kwenye mletemu. Lakini Biblia inasema wakati amechoka, amekata tamaa, malaika wakaja wakampa mkate, wakampa na maji. Na wakamwambia kwamba imekupasa kula na utaenda kwa nguvu ya chakula hicho kwa muda wa siku 40. Can you imagine unakula chakula siku moja, unaenda nacho siku 40? How come? Chakula cha siku moja, wewe leo ule ugali na maharage, wali, pilau sijui na nyama, alafu ukae siku 40 hujala chochote, hujanywa chochote na usikinja, unadhani ni kawaida? Musa alikuwa siku 40 usiku na mchana akifunga kule. Kule hamna jiko, hamna gesi, hamna chochote. Ile ilikuwa ni nguvu itokayo juu. Sijui kama mnanielewa. Hii nguvu ikija inarekebisha mifumo yako ya enzymes ya tumbo. Yaani kuna wadudu wanaohusika na mmeng'enyo wanaambia tulieni. Kuna wadudu wanaosababishaga njaa wanaambia tulieni. Tulieni kimya. Na kuna mtu anafunga siku 3 na ana nguvu, sio ananyongea. Kwa nini? Ana nguvu zitokazo juu. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo habari ya Elia tulishazungumza Wafalme wa Kwanza 19:4-6. Utaandika tu. Lakini Yesu pia katika kitabu cha Luka 22, Luka 22:43, Biblia inazungumza wazi Yesu naye mwenyewe alichoka, alikuwepo ni Mungu, alikuwepo ni mwanadamu kweli kweli. Alichoka, alizimia. Lakini Biblia inasema malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Kwa hiyo malaika anapokutokea, huyu malaika, kuna malaika maalum wa nguvu anayekuja kutiaga watu nguvu kutoka mbinguni. Huyu malaika asema, malaika kutoka wapi? Mbinguni. Malaika kutoka mbinguni. Sijui kama mnanielewa kwa mfano. Mnanielewa uswano kabisa. Sasa kuna nguvu, yani kuna nguvu inaweza kaja nguvu ya neno. Mtu mmoja, rafiki yangu mmoja, akasema yeye aliota akaona mkono umekuja alafu kaingiza Biblia kwenye moyo wake. Alivyoamka asubuhi akawa ni mtu ambaye akisoma andiko aliondoke kichwani. Yaani ana uwezo wa kukariri maandiko, anaweza akasoma hata sura 5 kwa kichwa tu. Kwa nini? Sio kwa sababu yeye anaweza kukariri, lakini malaika walimpa uweza, nguvu, wakaingiza hiyo Biblia kwenye ndoto. Mwingine anaweza akaja malaika akagusa kwa fimbo kichwa chako ndotoni, na ukiamka asubuhi unaona kichwa chako chepesi, kina uwezo wa kukumbuka, kina uwezo wa kufanya vitu mbalimbali. Mimi ndo nakuombea hiyo sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu. Mnanielewa kwa mfano? Hiyo nazungumza habari ya nguvu. Lakini kwa habari ya utukufu. Utukufu. Luka 2:9, kuna wachungaji wale wa makondeni walipopata habari ya kuwa Yesu amezaliwa, malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawangalia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Kwa hiyo hao malaika waliokuja pale hawakuja kama, walikuja na utukufu. Walikuja na utukufu. Kwa hiyo kuna malaika akija, malaika huyu aliyobeba utukufu akija kwako, jana ulikataliwa, leo utapendwa tu. Utapendwa automatic. Na utasema hivi nini kimetokea? Mbona hao walikuwa wananichukia? Leo hiyo anapenda kuwa karibu na mimi. Kuna malaika wa utukufu.
Hawa ni wachungaji wa makondeni. Kila mtu anajua mtu akikaa na mifugo ananukia mifugo. Lakini hawa walivyotokewa na hao malaika wenye utukufu, wakawa watu wenye utukufu, wakaenda mjini Yerusalemu, wakaenda kumuona yule aliyozaliwa, wakaenda na uvumba, mane mane. Maisha yalibadilika. Yaani utukufu unabadilisha hadi namna yako ya kuishi. Hautakuwa tena ukunywa ngalepusi. Yaani unaanza kujifikiria hivi mane mane iko wapi? Uvumba uko wapi? Unaanza kuishi maisha ya utukufu. Ujue utukufu wa Mungu ukikujilia hadi utabadilisha uvaaji wako. Yaani watu watasema, mbona you look like a president? Hivi chuoni wewe ni waziri pale chuo cha UDOM? Nasema hapa hapana. Yaani tunakuona tu sura yako. Binti yangu mmoja alikuja wiki jana, mwanachuo. Akaja hapa akanieleza, akaniambia pastor niombee 1 2 3. Lakini yule binti alivyoniambia, kabla hajaniambia mimi niliona leadership. Niliona uongozi. Yaani namna alivyo, sura yake ilivyo. Akaniambia pastor, nina vita sana, sijui kwa sababu niliotaga ndoto niko ninaongoza misafara fulani hivi ya waheshimiwa. No, unaelewa. Akaniambia nilishangaa, lakini nina vita, sijui kwa nini. Nikamwambia because of what you care. Nikamwambia hata kabla hujaniambia mimi niliona kabisa this is a leader. Yaani sitaki kumtaja jina, lakini wale wanachuo wengine mlimjua, alikuja wiki jana, hakuaga mshirika hapa, alikuja kama wiki jana na katikati ya wiki, mdada mmoja alikuwaga kiongozi wa Kasfeta hapa wa madada. Si mnamjua? Hivi yule ukimwangalia nje unaona nini? Leadership. Unaona leadership. Sasa malaika wa utukufu huyu akija, utashangaa tu kuna utukufu unakuwa nao ambao unakutofautisha kabisa. Kabisa. Watu watakuheshimu hata ambao hujategemea. Yaani kuna mtu mwingine atakiwa kudharau, lakini Mungu atakupa utukufu wa kukuongezea umri. Ghafla atakwambia shikamoo. Sio kwa sababu umezeeka, yani anakutengenezea utiisho. Twende pamoja. Kwa hiyo Biblia inasema malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'alia, ukawang'alia ghafla. Ili swala lihitaji miezi, ni swala la kuamini. Ukiamini leo malaika wa Bwana atakutokea ghafla na utukufu wa Bwana utakung'alia. Utukufu huu ukija kwenye uso wako, watu wenyewe watakuheshimu na kukuogopa. Musa alivyotoka mlimani na utukufu, wana wa Israeli walivyomuona kwa mbali waliogopa hata kumtazama usoni. Wewe ukiwa na utukufu unawezaje kwenda interview ukashindwa? Unashindwa kweli? Sione mabosi wote unawatisha, wanaanza kucheka tu. Niambie, unasemaje? Utaweza kufanya kazi vizuri? Unaonekana unaweza. Ndio interview imeisha. Na baada ya dakika 5 nasoma email imekuja, umeajiriwa kwenye kampuni so and so and so and so. Because of what? Glory. Hebu sema utukufu. Sema tena. Sema kwa sauti kuu. Ufunuo wa Yohana 18:1. Ufunuo wa Yohana 18:1. Baada ya hayo niliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Huyu malaika alikuwa ana vitu viwili, ana neema ya mamlaka, misi uweza, alafu ana utukufu. Huyu malaika akija kukuangazia wewe, utakuwa na mamlaka, utakuwa na sauti ya mamlaka. Hautakemea pepo masaa 5. Bado unalimbia pepo pambio. Moto unawaka, moto unawaka. Wanainama, wanainuka, wanaona. Nakataa katika jina la Yesu. Wakati kuna hazina ya utendaji wa malaika iko inatakiwa inisaidie mimi, mimi naanzaje kuanza kupambana hivyo vitu? Unanielewa? Nilikuwa chuo cha Biblia kule Sakila kule kwa mzee wangu. Sasa wanachuo pepo likalipuka kule katika shule alikuwa anasoma Angel kule. Inaitwa Hebron Secondary School. Mapepo kule analipuka analeta chuo cha Biblia, sisi ndio tutoe. Kwa hiyo wakawa wanaletwa pale chuo cha Biblia. Wakija chuo cha Biblia pale, unajua kuna watu ni vimbelembele tu kila sehemu. Utasema wanajua, kumbe hawajui chochote. Wakaanza sasa.
Katika jina la Yesu tunatoa, tunafanya nini? Wameomba, yani unajua huyu anaomba katika jina la Yesu tunatoa, huyu mwingine tunaomba rehema kwa ajili yake, huyu mwingine Mungu tusikie maombi yetu, huyu jamani anateseka. Yani huyu mwenyewe anayeomba anatia huruma. Sasa mimi huwa nilikuwa na kaa zangu pembeni, huwa siombei, nilikuwa siombei mapepo. Sio nilikuwa siombei, nilikuwa naona ufahamu wangu nitaenda kuharibu pale nikichanganya na yale matango mwitu. Hapana. Sasa kwa hiyo nilikuwa mimi hata sihangaiki kuomba. Kwa hiyo mtu mmoja akasema, yani wewe pastor, wewe Kabelege, yani sema mapepo yakija hapa tunaombea, wewe hata uombee. Yani jifunze kuombea. Nikasema by the way mimi nishajifunzaga siku nyingi. Ila siwezi kuyaimbia mapepo. Naimbia kaita utukufu kwake Yesu. Alafu naliimbia pepo ili nyie mkusanye nguvu ya kulikemea. Wakati pepo ukiliimbia ni ile wimbo wenyewe ubebe nguvu ya kutoa pepo. Sio mnajichochea nyie kana kwamba nyie kuna vijinga mnajichochea ili. Mimi sikufanya hiyo kazi. Sikufanya hiyo kazi. Nilianza kuwafundisha namna gani ya kutoa pepo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nyie mnanionaga mimi nahangaikaga na mapepo? Nianze hapo kwanza mimi pepo likinisumbua naambia kaa hapo. Kwa sababu lazima nielewe mamlaka nilionayo. Na pepo linaangalia mamlaka, ukijielewa litaelewa mamlaka. Na ndio maana mapepo yanakujua wewe kuliko unavyojijua. Na ndio maana alimwambia Yesu, tuna nini na wewe mwana wa Mungu? Mbona umekuja kututoa? Yesu hata kabla hajayakemea, mbona umekuja kututoa kabla ya wakati wetu? Pepo lazima lijue wewe ni nani. Likutaje kwa jina Kabelege, wewe ni hatari. Wala sio sifa yako by the way. Si umeambukizwa utukufu kutoka mbinguni? Naendelea vizuri. Ngoja niwaache na hisi nimalizie tu. Naona nyie hampo tayari kusikia neno la Bwana. Hekima na utajiri. Hekima na utajiri. Sasa kwenye hekima na utajiri hizi neema mbalimbali. Ujue Biblia inazungumza kuna aina tatu za hekima. Kuna hekima ya dunia hii, kuna hekima ya kishetani na kuna hekima itokayo juu. Hekima itokayo juu haifanani na hekima ya dunia hii. Na Mungu anaita hekima ya dunia hii kuwa ni upuuzi. Na Mungu amewakataa wenye hekima na kuwapa neema wapumbavu. Wapumbavu ni wale wanaosema hatutoshei na elimu ya dunia, hatutoshei na maarifa ya dunia hii, tunahitaji neema ya Mungu. Hao dunia inawaita wapumbavu, dunia inawaita wajinga. Lakini Mtume Paulo anasema japokuwa sisi tunaonekana hatuna akili, basi hatuna akili kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Tunapozungumzia neema, ngoja nikusomea hapa andiko moja. Kwa sababu ya muda andiko hili ni refu sana. Mwanzo 31 10:13. Nitasoma haraka haraka. Mwanzo 31 10:13. Ninaombea neema ya nguvu, niendelee kunivumilia hadi nimalize hata kama muda umeisha. Msichoke wala msinungunike katika jina la Yesu. Mwanzo 31 mstari wa 10 hadi wa 13. Ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto, na tazama mabeberu waliowapanda hao wanyama walikuwa na milia, madoa madoa na malaka. Na malaika wa Mungu akaniambia katika nini? Akaniambia katika nini? Watu wangapi malaika anawaambia kitu katika ndoto? Anawapeni wazo katika ndoto, lakini unasema ni ndoto tu. Sio ndoto tu. Akaniambia katika ndoto, Yakobo, Mungu anakutaja kwa jina lako. Malaika wanakutaja kwa jina lako. They know your name. Yakobo, nikasema mimi hapa. Akasema inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaopanda wanyama wanamilia na madoadoa na malaka malaka, maana nimeona yote aliyokutendea Labani. Labani alikuwa mkwe wake. Kwa hiyo alikuwa anafanya kazi nyingi lakini halipwi mshahara. Siku moja akakaa kikao, Yakobo akamwambia Labani mkwe wake. Labani akamwambia Yakobo, unataka nikutendee nini? Yakobo akasema, we hizi mbuzi na nini zote zenye zitakazozaliwa ambazo hazina madoa ni za kwako, zenye madoa ziwe za kwangu. Na zenye madoa zilikuwa ni chache. Lakini Yakobo kwa sababu ameona katika ndoto, akamwambia Labani wenye madoadoa. Labani hakuona hii sio cha ajabu. Baada ya kutoka ndotoni, wale mabeberu wenye madoadoa ndo walikuwa wanapanda. Wale mabeberu wengine wasiokuwa na rangi, wale weupe chwe, weusi chwe, walikuwa wamekatwa wanakula majani na kusinzia.
Kwa sababu mwambie jirani yako kuna hekima ya Mungu isiyokuwa ya dunia hii. Inaweza kukutajirisha. Biblia inasema mstari wa 13, mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka toka katika nchi hii urudi mpaka nchi ile uliozaliwa. Sasa huu ni utajiri na hekima inayotoka kwa Mungu. Imeletwa na nani? Na malaika kutoka mbinguni. Nitarudi kule kwenye andiko letu la msingi la Ufunuo. Ngoja nimalize. Uwezo. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 19 hadi 20. Sitasoma kwa sababu ya muda, lakini hizi ni habari kutoka 14 19 hadi 20. Ni habari za wana wa Israeli wakati wanatoka nchi ya Misri wanaelekea Kanaani. Wakati wanakaribia kuvuka bahari, wa jeshi la Farao lilikuwa linawafuata kwa nyuma. Na jeshi la Farao lilikuwa na magurudumu na alikuwa na spidi. Lakini malaika wa Bwana aliyekuwa mbele ya jeshi, aliyekuwa mbele ya Wanaisraeli, akatoka akakaa nyuma, akazuia yale magari. Ngoja nisome kwa sababu ya nani. Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao. Nenda 20. Ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli, napo palikuwa na lile wingu la lile giza na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha. Nenda mbele. 21. Musa akanyoosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu. Kumbuka tumezungumza malaika ni nini? Ni upepo. Kwa hiyo kilichogawanya bahari sio fimbo ya Musa, ni malaika. Okay. Tajionye. Naona hata bwana sasa pastor bwana tupiga kamba. Musa alichokifanya, alifanya tendo la imani lililoruhusu malaika kuingia kazini. Akanyoosha mkono wake. Mungu anachotaka muda mwingine, nyosha mkono wako. Alafu Mungu ataruhusu malaika waingie kazini kwa habari ya hiyo ndoa, mahusiano, biashara. Nyosha mkono wako madhabahuni. Una nini mkononi? Nina fimbo. Mungu anataka hiyo fimbo unyooshe. Alafu Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo, kwa upepo. Mungu aliwafanya malaika kuwa upepo. Kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha, akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Sasa ukisoma hapo unaona kuwa huyu malaika anayemzungumza hapa, malaika anayemzungumza hapa wa uwezo, kwanza aligawanya bahari, lakini pia alizuia jeshi la Farao likose speed. Kwa hiyo gari lilikuwa wanaweka gia namba 5, lakini linatembea kama kinyonga. Wewe ni magari yao wanajitahidi kukimbia hivi, lakini wanaona hayaendi. Hadi Israeli walipovuka. Walipovuka hadi wa mwisho, yale magari tena yakapata speed. Walipofika pale wakaacha magari wakasema tuingie na sisi ndani. Alafu ndo wakazama kama risasi. Risasi ndani ya maji makuu. Am I talking to somebody? Huo unaitwa uwezo. Hamwezi kukupa yale maji asubuhi hadi jioni, hamwezi kuyasababisha pale pakauke. Ni uwezo utokao juu. Mimi naamuru huo uwezo uende kukausha hiyo bahari mbele yako katika jina la Yesu. Pointi nyingine, heshima. Namba 6, heshima. Heshima, Mungu anaweza akakupa heshima itokayo juu. Na Mungu akikuheshimu hakuna atakaye kudharau. Hakuna. Watu watajitahidi kukudharau hawataweza. Yaani kesho itabidi tu mtu akuheshimu. Leo mtu atakusema ubaya, lakini kesho atakuja mwenyewe kukutangaza. Kwa sababu gani? Umepewa vazi la heshima na malaika wa Mungu. Utasoma habari za Gideoni kwa muda wako katika Waamuzi sura ya 6. Gideoni naye alitokewa na malaika. Alafu Gideoni akaambia inuka wewe shujaa. Gideoni alikuwa ni mtoto wa mwisho na mwenyewe akajitetea, sisi familia yetu ni dhaifu sana, ukoo wetu ni mdogo, sisi tuko wachache. Lakini malaika akamwambia inuka wewe shujaa. Yule yule Gideoni aliyekuwa dhaifu, baada ya kutokewa na malaika akawa shujaa. Akaenda akajenga madhabahu, akaenda akabomoa madhabahu ya Baali.
Kesho yake mji mzima ukasema ni nani aliyebomoa madhabahu? Baba yake aliyekuwa dhaifu na mwenyewe Yoashi akaanza kuwaambia watu, jamani, kama Baali ni Mungu ajitetee mwenyewe. Lakini siku zote yule mzee naye alikuwa tena ndio alikuwa kuhani wa ile madhabahu ya Baali. Lakini baada ya vazi la heshima kutoka katika ile nyumba, baba mtu akapata ujasiri. Sijui kama naongea na mtu mmoja. Can you imagine mtu dhaifu leo? Yaani mimi kesho niende kuongoza kikosi cha jeshi kuu, ndo nakuwa mkuu wa majeshi Tanzania. Mtu uliokuwa anasaga ngano. Hivi kweli inakuingia akilini? Ninauliza nyie wanazengo, inaingia akilini? Hebu usisomage maandiko kama hadithi eh? Yaani wewe na maisha yako yalivyo duni hivyo, Mungu akubadilishie ukurasa. Ghafla nchi nzima inaisikia sauti yako. Do you know that is, hiyo kitu ni rahisi? Lakini kwa nini alitokewa na malaika anayehusika na kumpa mtu vazi la heshima? Gideoni akasimama. Yaani mimi sijaona Gideoni aliitisha kikao cha kusema jamani, njooni mnifuate tutengeneze jeshi tuende kupigana na Midiani. Haikuwa hivyo. Yaani watu tu walivyomuona Gideoni wakasema huyu anafaa kuwa kamanda huyu, tumfuate. Wakaanza watu wengi, waoga na wasio waoga wote wakamfuata. Mungu akasema nataka nikuondolee waoga wote. Nitaweka zoezi. Zoezi tunaenda mtoni. Watakao kunywa maji kwa kuchota hivi hawakufai hao. Lakini ambao wataenda watalamba hivi hao watawachukua. Alikuwa na jeshi la maelfu, lakini baadaye akawa na jeshi la watu wachache tu. Likaenda kupigana vita na Midiani ikashinda. Kwa nini? Mungu alikuwa amemvika vazi la heshima na uweza na utukufu. Naongea na mtu mmoja. Mwisho, baraka. Neema ya baraka. Waamuzi sura ya 5. Waamuzi sura ya 5 mstari wa 23 na 24. Nikuache hapo, tukimbie tumalize. Biblia inasema katika Waamuzi sura ya 5 mstari wa 23 na 24. Ulaanini Merozi, alisema malaika wa nini? Kwa hiyo aliyesema kwa habari ya laana alikuwa ni malaika. Na anataja sababu. Walaanini kwa uchungu wenyeji wake. Kwa nini? Kwa maana hawakuja kumsaidia Bwana. Kwa maana Pastor Kabelege alivyotaka kununua gari ili afanye injili, waligoma kutoa michango. Unadhani nakwambia. Wanapenda kulishwa vya rohoni lakini vya mwilini hawatoi. Ukitangaza michango anaenda kukusema huko kwenye majukwaa. Sasa wewe unachotaka nini kwa mfano? Ulaanini dash dash. Alisema malaika wa Bwana. Walaanini kwa uchungu. Sasa wewe unaweza usipokee laana lakini ukaishi maisha ya uchungu kwenye ndoa, maisha ya uchungu kwa watoto wako, maisha ya uchungu kwenye masomo, maisha ongezea na kwingine. Walaanini kwa uchungu. Anayelaani sio Pastor Kabelege ila malaika wa Bwana wanaomtumikia Pastor Kabelege. Wanajua pastor anavyokuombea, alafu wewe unajifanya una shingo ngumu, unaenda kumtangaza huko kwa hila. Mungu anachokifanya, anachukua wale malaika wangu, wanaanza kulaani maisha yako. Wanaenda kwenye eneo lako la biashara. Najua unasema pastor anaongea kitu gani? Ninachoongea is biblical. Walaanini kwa uchungu wenyeji wake, kwa maana hawakuja kumsaidia Bwana. Yesu anasema nilivyokuwa na njaa hamkuja kunilisha, nilivyokuwa uchi hamkunivisha, nilivyokuwa kifungoni hamkuja kunitazama. Wakasema Bwana, Bwana, ni wakati gani uliokuwa na njaa? Anasema mlipowatendea moja kati ya wadogo wao mlikuwa mmenitendea mimi. Kwa hiyo kama mlienda mlimuona mtu hana nguo mkampa nguo, mlikuwa mnanitendea mimi. Watu wangapi mnaishi na watu wenye maisha magumu, hawana hata chakula, unawasema tu, huwezi kuwasaidia. Fungu lako la laana linakuhusu. Anasema kwa maana hawakuja kumsaidia Bwana, kumsaidia Bwana juu ya hao wenye nguvu. Kwa hiyo kuna watu walikuwa na nguvu ya duniani, alafu Merozi na yenyewe ilikuwa ni taifa, ilikuwa ni mji ambao wenye nguvu, ulikuwa na chuma, ulikuwa na silaha, lakini wakati Israeli wanapigika, Merozi ilitulia. Kwa hiyo Mungu akasema ulaaniwe Merozi, kwa sababu haukusimama upande wa Mungu kuwasaidia taifa la Israeli. Kumbuka, atakayetulaani atalaaniwa na atakayetubariki atabarikiwa.
Nenda mstari unaofuata. Atabarikiwa Yaeli kuliko wanawake wote. Mnajua historia ya Yaeli, wasoma Biblia. Mkewe Heberi Mkeni atabarikiwa kuliko wanawake wote hemani. Yaeli, mnakumbuka habari za Sisera. Sita, kwa sababu wewe kama usomi Biblia bwana, mimi sina cha kukusaidia. Sisera alikuwa ni kamanda wa jeshi aliyekuwa anapigana na nani? Na Waisraeli, jeshi la Waisraeli. Alikuwa ni kamanda, alikuwa ni mtu mashuhuri sana. Walimshindwa kwenye ile vita. Lakini Debora alitoa unabii na Baraka akaenda vitani. Baraka alikuwa ni kamanda wa jeshi la Israeli. Lakini Debora akamwambia Baraka, wewe ni mwanaume, utukufu utamwangukia mwanamke, ndio atakayemuua Sisera, lakini sio wewe. Wewe ni kamanda wa jeshi, lakini atakayemuua. Sasa huyu Sisera akaenda siku moja akafika katika nyumba ya Yaeli. Alipofika akaomba maji ya kunywa. Huyu mwanamke Yaeli ni mtaalamu wa kivita, ni jasusi. Huyu akumuua pale pale, akasema si ametaka maji, akaenda kumchotea maziwa. Maziwa yanaleta usingizi. Alivyokunywa maziwa, Sisera akalala usingizi. Yaeli akaenda kuchukua kigingi, akaenda akampiga nacho usoni, akamuua. Utukufu wote ukaenda kwa Yaeli mwanamke asiyesomea lada za kivita, asiyejua kutumia silaha wala mshale. Alimuua komanda wa jeshi la adui akiwa nyumbani amepumzika kirahisi. Sasa hapa Biblia inasema malaika anapewa komandi kuwa abarikiwe nani? Yaeli. Abarikiwe Yaeli. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanielewa. Atabarikiwa Yaeli kuliko wanawake wote. Kuna wanawake humu ndani mtaenda kubarikiwa kwa sababu mmesimama na mtumishi wa Mungu. Kama ni wewe sema amina. Na mtabarikiwa kuliko wanaume wa hii nyumba. Na hisi wanawake hampendi. Nyinyi mnapenda kuoga na uchumi mdogo ili muombe hela kila siku kwa mwanaume. Tunaomba, tunaomba. Mimi nakutabiria tabirio kama hilo baada ya kusema amina kubwa. Am I talking to somebody? Ninasema wanawake wote waliosimama na madhabahu hii Bwana atawabariki kuliko wanaume wote. Bwana Yesu atusaidie sana. That is biblical. Yaeli alikuwa mwanamke, alipata utukufu kuliko kamanda wa jeshi la Israeli. Wanawake wenyewe sio wanyonge eti. Msikie kinyonge nyonge na kuombaomba msaada. Baba, baba, hela ya chumvi. Yaani kuna siku unamsurprise mume wako, umenunua katoni ya chumvi, katoni ya nini umejaza pale. Alafu akija anasema nini kimetokea? Unasema leo niliamua ninunue vitu vya nyumbani. Yaani ataona bonge nimeoa mwanamke wa thamani sana. Na hiyo ni neema kutoka juu, inaletwa na malaika. Pokea. Am I talking to somebody? Rudi kwenye andiko langu la Ufunuo nikiwa namaliza. Ufunuo pale sura ile tuliyosoma ya 5 mstari wa 11 na 12. Kuna watu wameelewa mambo hapa. Kwa hiyo Biblia inasema nikaona nikasikia. Nikaona nikasikia. Nataka ufungue macho yako na ufungue masikio yako. Usio msikilizaji tu, wakati unasikia unaona. Wakati natamka baraka kama ile, unaanza kuona nyumba nitakayomiliki kama mwanamke kwa jina langu. Sio dhambi kumiliki nyumba ya jina lako. Hata mimi mchungaji akijenga nyumba yake wala simhukumu. Si kwa jina lake. Inaweza kama sio kwa sababu yamkini anataka baadaye kutoa msaada kwa watoto yatima hiyo nyumba. Sasa ikiwa ya familia tutaanza kupishana. Nimewakela wanaume wengi hapa. Lakini huo ndio ukweli. Nikaona, nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na wale wenye uhai na wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 mara 1,000,000. Enda mstari unaofuata. Wakisema kwa sauti kuu, astahilie mwana-kondoo aliyechinjwa kupokea uweza. Turudie uweza, 1 2 3. Aha. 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 Si hayo yote ni ya kwako.
Hayo yote malaika kutoka mbinguni akuambukize. Nasema uambukizwe katika jina la Yesu. Ninaongea na watu ambao wamepita vipindi fulani, they don't believe kama Mungu anaweza kubadilisha historia yao. God can turn around your story to glory. Mungu anaweza kuyafuta machozi yako kabisa. Mungu anaweza kukutoa kwenye hicho kifungo kabisa. Kwa sababu uweza, nguvu, utajiri, heshima, hekima, vyote vina yeye. Anashindwaje kuyageuza maisha yako? Anashindwaje Mungu kukupigania? Kama unaamini Mungu anaweza kunipigania, unaweza kumshukuru Mungu kwa kelele za shangwe. Nasema unaposhangilia ndivyo malaika aliyebeba neema mbalimbali atakuja kwako. Glory be to God. Am I talking to somebody? Hey! Ninaongea na maisha ya mtu mmoja. Mungu anaweza kukutoa kwenye shimo na akakupokisha kwenye kilima. Mungu anaweza kukutoa gerezani na akakupeleka ikulu. Uweza una yeye, utukufu una yeye, heshima zina yeye, nguvu zina yeye, utajiri una yeye, baraka zina yeye. Oh my God. Sijui kama naongea na watu sahihi ambao Bwana amelituma neno kwao. Ninakuonea huruma wewe mwenye depression na msongo wa mawazo, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kukuondolea depression na akakufanya kuwa faraja ya watu wengi. Mungu anaweza kukuondolea uchungu na ukawatia watu wengi sana moyo. Mungu anaweza kukuondolea umaskini na ukawasaidia watu wengi kwa utajiri atakaokupa. Mungu anaweza kukuondolea ujinga na kukupa hekima na kukupa maarifa ya hali ya juu. There are some people here hamuheshimiki wala hamjulikani, na hakuna hata mtu hapa kanisani anadhani utakuja kuwa mtumishi wa Mungu. Mungu ananiambia wewe hapo ndio aliyekutegeti, na siku moja utamtumikia Mungu na kila atakaye kuona atashangaa, maana elimu yako haiendani na huo utumishi. Hauna connection wala sio mzuri hata watu wakutamani, lakini una kitu cha kimungu ndani yako. Am I talking to somebody? Am I talking to somebody? Ninaongea na watu 20 mahali hapa. Kama ni wewe sema ni mimi Bwana. Sema Bwana niko hapa. Ngoja nikwambie, ukiwa umesimama, wewe uliosimama, ulioketi keti. Biblia inasema na Yakobo alikuwepo pale, lakini hakujua ya kuwa Mungu alikuwepo mahali pale. Asa sikujua mimi kuwa hapa ni lango ya mbinguni. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, mahali hapa Mungu amepateua kuwa lango lake kwa ajili ya huu mji. Kuna watu kabisa Mungu anasema hamtalia tena. Hey, nasema kuna watu hamtalia tena. Kuna watu hamtalia tena. Ila kuna watu mtageuka na kuanza kuwafuta wengine machozi. Am I talking to somebody? Ninaongea na watu 20 mahali hapa. Kuna watu hapa mnaonekana katika kanisa ni kama vile hamna cha kuonyesha. Hamna, hata ikitokea michango kwanza mnainama chini kwa sababu unajua mfuko wangu hauna chochote. Mungu anaenda kubadilisha mfuko wako. Kama Mungu ana malaika maelfu mara elfu mara elfu kumi mara elfu, hao malaika wamebeba utajiri, wanaweza kukupa huo utajiri, wanaweza kukupa wazo moja likabadilisha historia, wanaweza kukutanisha na mtu atakayekupa mtaji, wanaweza kabisa. Ondoa akili ya kigogo, ondoa akili ya Kinyakyusa, chukua akili ya mbinguni. Unasema pastor, how come? Biblia inasema katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3, yatafakarini yaliyo ya juu, Kristo Yesu aliko. Yesu yuko na nini? Yesu yuko na heshima. Yesu yuko na nini? Yesu yuko na nguvu. Yesu yuko na nini? Yuko na uweza. Yesu yuko na nini? Yuko na utajiri. Yesu yuko na nini? Yuko na heshima. Yesu yuko na utukufu. Yesu yuko na baraka. Yatafakari hayo. Tafakari hayo. Unatafakari nini kila siku kitandani kwako? Oh, mimi ni hivi hivi. Oh, mimi nimechoka. Oh, mimi siwezi kuinuka tena. Oh, mimi ni maskini. Toka, wewe sio maskini. Wewe ni tajiri. Nataka nikwambie wewe sio mnyonge. Wewe unazo nguvu. Aliye dhaifu na aseme nina nguvu. Nisikie mtu mmoja akisema nina nguvu. Aseme tena. Aseme tena. Aseme tena.
Biblia inasema tunayaweza mambo yote. Sio mambo 7, sio mambo 4, sio mambo 3. Tunayaweza mambo. Tunayaweza mambo. Tunayaweza mambo. Tunayaweza mambo katika yeye. Katika yeye. Am I talking to somebody here? Unaweza mambo yote. Unaweza mambo yote. Usiniangalie mimi kwa sura ya bahati mbaya. I'm talking to your soul. Naongea na roho yako iliyokata tamaa. Naongea na roho yako iliyochoka. Naongea na roho yako isiyo na matumaini. Naongea na nafsi yako iliyoinama. Ninaiambia unaweza mambo yote. Unaweza mambo yote. Tafakari yaliyo ya juu. Acha kujitupa. Acha kujikataa. Acha kujidharau. Biblia inasema jionyeshe kuwa umekubalika, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayali, akilitumia neno la Mungu kwa halali. Jionyeshe, vaa vizuri, pendeza, tembea kama shujaa. Uliachika miaka 7 iliyopita, no matter what. Mungu anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Usikae kama mnyonge, kama mtu usiokuwa na cha kuonyesha. Eleweka. Am I talking to somebody? Naongea na wewe. Na kwa sababu hiyo tunamtumikia Mungu kwa furaha. Hatumtumikii Mungu kwa huzuni. Biblia inasema katika kitabu cha Efeso sura ya 5 mstari wa kwanza, mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Mfuateni Mungu, mtumikieni kama watoto wanaopendwa. Ninaongea na mtu anayependwa na Mungu hapa. Nasema naongea na watu wanaopendwa na Mungu. Hauwezi kumtumikia Mungu. Biblia inasema hivyo, mfuateni nani? Kama nini? Wanafanya nini? Wangapi wanapendwa na Mungu? Una uhakika unapendwa na Mungu? Utajiri ni wako, heshima ni yako, nguvu ni zako, na hekima ni ya kwako, utukufu ni wa kwako. Kwa nini? Kwa sababu unapendwa na Mungu. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie jirani simama. Alafu mwambie jirani, utukufu ni wa kwako, heshima ni ya kwako, nguvu ni za kwako, uweza ni wa kwako, utajiri ni wa kwako, baraka ni za kwako, hekima ni ya kwako. Hawa malaika wako hapa kuachilia hiyo neema. Wako hapa kubadilisha watu mavazi, kuwapa vazi la heshima, kuwabadilishia watu utambulisho. Utambulisho unageuka kabisa. Kuna mtu utatoka kwenye hii ibada watasema ni wewe, umetumia nini, mafuta gani unatumia? Sio sura yako ya kawaida, kuna sura nyingine utaondoka nayo kwenye hii ibada. Ninapoongea hivi, kuna mtu uso wako unahisi kama vile kuna kitu kinapita usoni. Au malaika wanakubadilishia utambulisho wa sura yako. Wanakubadilishia utambulisho wa sura yako. Wengine mmekataliwa hadi na waume waliokuambia tunakupenda, sweet sweet baby, leo wanakuona kama kinyago. Lakini Mungu anarejesha utambulisho wako wa uchumba. Siku ya kwanza alivyokuona atakuona hivyo tena. Ninaongea na mtu mahali hapa. Sasa nakupenda sasa. Sasa nakupenda sasa. Nakupenda kuzidi kuzidi. Hey, sasa nakupenda Bwana. Imba kama una uhakika na neema mbalimbali kutoka mbinguni. Sasa nakupenda. Sasa nakupenda Bwana. Oh, kuzidi pia. Eshatakapali. Paza sauti yako kama malaika. Imba sasa nakupenda mwana kondoo. Nakupenda mwana Uliyepokea heshima, nguvu, uweza, mamlaka na kupenda. Eria masata kapalia. Sharabadabadaba. Kuzidi pia. Ekanamayadaba. Reketelia bahaya. Hey, nakupenda Bwana. Imba kutoka rohoni. Wale malaika waliobeba neema wako hapa, wanataka kushusha kwenye mikono yako. Nyanyua mikono yako. Kuna watu mikono yako utaona kama dhahabu. Mikono yako itabadilika, utaanza kuona gold, gold kwenye mikono yako. Sasa. Sasa nakupenda. Nakupenda. Wakati unaimba unazidi kupokea, wanakuja na heshima na utambulisho na utajiri na baraka. Yeah, sasa nakupenda. Area mama mama mama. Rekatekepeli akata. Sasa nakupenda, unipae heshima, unipae hekima, unipae utukufu. Hey, sasa nakupenda. Erabasatakapalia maya. Kuzidi, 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 kuzidi pi. Hey, sasa nakupenda. Imba kwa furaha, nakupenda Bwana. Daudi alimsifu Bwana katikati ya vita. Sasa, sasa, sasa. Eria mama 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 sata. Reketelia. Naona malaika wa Bwana wanakuja na vitu kwenye mikono yao. Kuna watu Mungu ataachilia vitu mikononi mwako. Tangible things. Sasa nakupenda Bwana Yesu. Sasa kuna watu utapokea miracle money. Kuna fedha itaingia kwenye simu yako. Kuna madeni ulikuwa unayadai kwa muda mrefu. Huyo mtu sasa hivi anaguswa, anakulipa hayo madeni. Right now, right now. Kuna mshahara wako hujalipwa siku nyingi, unalipwa sasa. Sasa nakupenda kuzidi pia. Yeah. Yeah, Yesu sasa nakupenda. Mwokozi wangu, mpaji wangu, rafiki yangu, sasa nakupenda. Kuna watu Mungu anawabadilishia utambulisho hapa. Utambulisho. Utambulisho wako unageuzwa. Unageuzwa. Sasa nakupenda. Sasa nakupenda. Sasa nakupenda. Kuzidi, kuzidi, kuzidi. Hada basata kapalia. Rekatelia. Hey! Sasa nakupenda. Ekana maya daba. Rekate. Pokea hiyo nguvu kutoka juu. Pokea uweza kutoka juu. Pokea neema kutoka juu. Malaika wa Bwana amekuja. Receive, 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 receive. Pokea, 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 pokea. Kuna watu wanapokea kule nyuma. Wanapokea kule nyuma right now. Kuzidi pia, kuzidi pia. Kuzidi. Kati ya yale mambo saba, kuna mtu anapewa kimojawapo. Hey, sasa nakupenda. Kera baba baba. Sata kapalia. Keria masata. Keria masiata kapa. Kuna watu mikono yenu inageuzwa. Ilikuwa inaleta hasara, inaanza kupokea faida. Hiyo mikono inatakaswa ianze kushika pesa. Nakupenda, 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 nakupenda. Sheta kapalia. Ratemaya. Kenia sataya. Yeah. Sasa nakupenda Bwana Yesu. Kenia basata kapalia. Rekate. Sanamalia. Ratakapalia. Hao Bwana nao gusa walete hapa. Neema ya Guswa, guswa nyuso. Pita kwenye hizo nyuso. Pita kwenye hizo nyuso. Pita kwenye hizo nyuso. Badilisha uso huyo mwanamke. Badilisha uso huyo kijana. Huo uso, wengine wamepewa nyuso za wanyama. Pokea mwanamke, usishangae. Pokea binti, pokea kijana, pokea vazi jipya, pokea hekima, pokea utambulisho mpya. Shatakapayama zerabadabada rekatakapalia ratakapa shatakapa rekatakape hesanamalia. Sasa malaika wa Bwana tembeni, guseni hao watu, watu 12, watu 12, watu 12. Just touch them. Shatakapalia rekatakapelia. Kuna mtu mikono yako inawaka moto right now. Inashika moto, inashika moto, inashika moto. Hiyo mikono inatakiwa ishike pesa, utajiri, lakini shetani aliifunga, aliifunga. Kuna mtu uso wako unaanza kuuma, unaanza kusikia kama unakunjana. Sasa nakupenda. Kera baba shatakapalia rekatakapelia shanamalia. Nakupenda, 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 nakupenda. Era baba shala baba rekatakapelia kata. Pokea huo utajiri, pokea hiyo heshima, pokea hiyo neema, pokea hiyo nguvu, pokea hizo baraka kutoka mbinguni. Malaika wa Bwana waliobeba wakutane na haja yako, wabebe hiyo heshima, wabebe huo uweza, wabebe hiyo nguvu. Nasikia kuna mtu mmoja unatakiwa upokee nguvu. Nyosha mikono yako juu. Baba, ninaomba hiyo nguvu, nguvu kutoka juu. Hiyo nguvu itakaenda kumsaidia huyu mtu. Familia yake haina nguvu, yeye mwenyewe hana nguvu, hana nguvu ya elimu, wala hana nguvu ya pesa, wala hana wazazi. Kuna mtu kabisa huna mzazi. Bwana anaachilia hiyo nguvu ya kwake juu yako. Hiyo nguvu inaenda kugeuza. Now! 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Baba anasema yeye ndiyo baba yako. Yeye ndiye baba yako. He will heal you. He bless you. Atakupa pumziko in the name of Jesus. Nyanyua mikono yako juu. Lift up your hand. Nyanyua mikono yako juu, funika macho yako. Ndio unapokea hivyo. Receive. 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 Kuna mtu ufahamu wako unaguswa na Mungu. Ufahamu wako umekuwa na matatizo ya kusahau. Mawazo yanakuja yanaondoka, ni kama umevurugwa. God is touching your mind. God is touching your mind. Kupitia malaika wake wanagusa ufahamu wako na fimbo ya hekima. Touch! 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 Touch in the name of Jesus. In the name of Jesus. Be touching right now. Right now. Right now. Right now. Kuna watu wamewekwa kwenye magereza na adui amesema hamtatoka kwenye hayo magereza. Nataka nikwambie malaika wa uweza, malaika wa uweza is coming. Nyanyua mikono yako juu. I command angels, naamuru malaika wa uweza waliogawanya bahari ya Shamu wakutoa kwenye hilo gereza sasa hivi. Hilo gereza ulio nalo, gereza ambalo mwingine ni siri yako, gereza la dhambi iliyokutesa kwa muda mrefu. Nao kwa jina la Yesu, malaika wa Bwana yoyote aliyekuwa kwenye gereza achomoke. Gereza la addiction, ulevi, pornography, uchafu aina yoyote. Malaika wa Bwana, malaika wa Bwana nigusie hao watu right now. Hilo gereza liwatapike. Hilo gereza leo liwaachie. Hilo gereza. Na mwingine unajiona uko katika shimo mara kadhaa, shimo refu jeusi, unajitahidi kutoka na uwezi.
Leo malaika wa Bwana anashuka kwenye hilo shimo. Anashuka. Just close your, funika macho yako. Just concentrate. Wewe mtazame Yesu, usinitazame mimi. Mimi sina majibu. Rena, hilo shimo, hilo shimo unatoka. Malaika wa Bwana, niletee huyo mtu, ninyanyulie huyo mtu. Toa kwenye shimo, mtoe kwenye shimo, mtoe kwenye shimo, mtoe kwenye shimo. Touch in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yamkini mtu unayemtazama wewe ndio unatakiwa utazamwe sasa hivi, lakini huja concentrate na Mungu, unatazama watu wengine wanaohudumiwa na Bwana. Aya, mtoeni kwenye hilo shimo. Malaika, mtoeni kwenye hilo shimo. Mtoeni kwenye hilo shimo. Aya, atoke shimoni. Atoke shimoni. Atoke shimoni. Aya, atoke kwenye hilo shimo. Mwingine huko kwenye ziwa, huko kwenye maji. Maji marefu. Maji marefu, you are coming out. You are coming out. Malaika wa Bwana, nitoleni huyu binti. Nitoleni kwenye hilo shimo. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Nyanyua mikono yako juu huko uliokaa. In the name of Jesus. Funika macho yako. Malaika wa Bwana, nitoleni huyu aliyekuwa kwenye ziwa. Maisha yake yametupwa ziwani. Alifungamanishwa na ziwa kwa jina la Yesu na bahari. Kwa jina la Yesu. Ninahesabu hadi 7 unatoka. 1 kwa jina la Yesu. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Right now you are coming out. Come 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 out. In the name of Jesus. Nyanyua mikono yako juu. Weka mkono wako mmoja usoni. Kila aliyeibiwa utambulisho wake urejeshwe. Yeyote aliyeibiwa utambulisho wa huduma, wengine walikuonea wivu kwa sababu ulikuwa unamtumikia Mungu, wakakuibia hicho kibali. Wengine walibadilishiwa utambulisho wa mahusiano, akawa hapendwi na alikuwa anapendwa. Adui alibadilisha sura yako. Right now. Right now. Malaika wa utukufu, pita kwenye hizo nyuso. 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 Badilisha uso huyo mwanamke. Badilisha uso huyo kijana. Huo uso, wengine wamepewa nyuso za wanyama. Wengine nyuso zao zilipakwa kinyesi. Right now, malaika wa utukufu, nyie mliobadilisha uso, mliobadilisha uso wa wale wachungaji wa makondeni, badilisheni uso wa huyo kijana. Badilisheni uso wa huyo mwanamama. Badilisheni uso wa huyo binti. Badilisheni uso wa huyo kijana. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In Jesus' name. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la. Nyanyua mikono yako juu, mshukuru Bwana. Bwana Yesu, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Kuna mtu mkono wako wa kulia unauma sehemu ya kwapa. God is healing you. God anakuponya right now. Nguvu za giza, nguvu zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Bwana Baba, katika jina la Yesu ninakubariki kwa ajili ya watoto wako. Umelituma neno kupitia kinywa changu na watoto wako wamelipokea. Asante kwa ajili ya malaika zako waliobeba heshima, utukufu, hekima, nguvu, uweza, utajiri na baraka uliowatuma kwa ajili ya watoto wako. Maana vitu hivi hawezi kuvipata duniani. Dunia ina heshima ya kitambo, Dunia ina utukufu wa kujitengenezea wenyewe, lakini Bwana, tukipewa utukufu kutoka mbinguni hauwezi kuchuja. Tukipewa heshima itokaye juu haiwezi kuchuja, na wala utajiri wako haujawahi kuchangamanika na huzuni wala majuto. Baba, tunakubariki maana neno lako limethibitika na litaenda kuthibitika kuanzia saa hii, na mtoto wako anapotoka mahali hapa ataanza kuexperience neema mbalimbali za kimbingu ambazo malaika wa Mungu wanaenda kumwambukiza na wamekwisha kumwambukiza katika jina la Yesu Kristo. Na kila mwenye pumzi amshangilie Bwana kwa makofi. You may have your seat. Unaweza ukaketi kwa dakika moja kabla sijafunga ibada mahali hapa.